Bana, picha yetu inaanza kwa bidada moja hivi ambaye anatoka kwenye gari lake na kwenda kuingia kwenye supermarket fulani hivi. Katika kuingia kwenye supermarket akapishana na bidada moja hivi ambaye alikuwa busy kabisa kununua vitu vyake. Ni kwa moja kwa moja bidada huyo akachomoa kitu anachotaka kununua, kuweka mezani kwa mhudumu, akamwambia nataka hiyo hapo bei gani? Mhudumu akasema ndio hiyo hiyo tu. Akasema ah, niongezee na sigara. Yaani kwa hasira kabisa ni kwamba mhudumu akasema ah, fresh. Ni kwamba bidada huyo alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana, kuangalia kushoto na kulia, lakini simu ilivyoita kwamba bidada huyo alishtuka kinoma noma. Mhudumu akauliza kwani kuna shida? Ni kwamba hamna shida bana, pokea simu. Alipopokea simu ni kwamba bidada huyo alionekana kuwa na mashaka makubwa sana. Akavua kofia ambayo alikuwa amevaa kwenye sweta hilo hilo ambayo lina moja kwa moja kofia, lakini alionekana kuwa na mchubuko hivi. Ni kwamba kumrudia mhudumu hivi, akamwona kabisa mhudumu kama kachenji hivi, mashetani yamempanda mhudumu. Ni kwamba bidada huyo akaanza kuomba msamaha, naombeni mnisamee, sitaweza kurudia tena. Ni kwamba aliulizwa ukweli au uongo. Alipojibu ni kwamba jibu hakutuambia moja kwa moja alijibu vipi, lakini alionekana kwenda kumchoma mtu ambaye alikuwa amepishana naye pale kwenye hiyo supermarket. Ni kwamba yule bidada huyo akaanza kumuuliza bana, kwa nini unataka unichome? Hey, hey, hey. Kwamba bidada huyo akawa amemchoma serious. So unajua limeanzia wapi tukio? E bana, tega sikio kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Upande wa pili kuna vijana ambao wao ni kama wanachuo ambao moja kwa moja walikuwa wanaishi vizuri kabisa. Sasa ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya kwenda kupari, lakini kuna mtu na shemeji yake ambapo moja kwa moja wawili hawa kama unaowaona hapo bidada hao ni marafiki wa kwenda kabisa, lakini huyu jamaa huyu mdada wa nyuma kama alikuwa anampenda fulani hivi mshikaji wetu, lakini mshikaji alionekana kabisa kumpenda mpenzi wake ambaye yuko naye. Ni kwamba ilikuwa siku ambayo walipanga kwa ajili ya kwenda kuvibe, yani siku ambayo ni siku ya kwenda kusherehekea. Sasa waliamua sasa kuruka viwanja ni kama Mexico vile, wakaenda sehemu tofauti tofauti ili mradi kwenda kula bata. Yani vibe lili kama lote, na washikaji walikuwa wamefurahi kinoma noma, yani furaha ilizidi kinoma noma. Ilipofika time ya party, yani kwamba time fulani hivi ya kuenda kuruka, ni kwamba jamaa yetu huyo ambaye of course alikaa na shemeji yake lakini baada ya kuonekana kabisa kwamba mpenzi wake aliondoka na kwenda kucheza na mshikaji mwingine, ni kwamba mshikaji wetu hakupenda ile kitu, lakini akaamua kuimezea, yani kwamba mpenzi wake kaenda kucheza na mshikaji mwingine, lakini yeye akaamua kubaki na shemeji yake, yani kwamba kupiga piga story. Sasa shemeji yake yani mpenzi wake yupo kule nyuma, shemeji yake akamind kinoma noma, akaamua kavipi, ngoja kwanza amdanganye danganye kidogo, kwa sababu mshikaji hajaona kitu ambacho mpenzi wake anafanyiwa, akaamua kwenda kumfuata, yani kwamba kumuuliza, oya vipi, wewe una mpenzi wako huyo? Kama vipi, nyosha kule kwa mpenzi wako. Yule shemeji yake akamwambia, ah, jamani nilisahau, nililewa. Si unajua masuala ya pombe tena, ni kwamba pombe bana inamfanya mtu bana kama vipi anaweza kupalamiwa na kila mtu. Sasa kwa upande yule bidada, baada ya kwenda kumpeleka shoga yake kwa mpenzi wake, ni kwa moja kwa moja akakutana na mshikaji mwingine ambaye mshikaji huyo alionekana yupo charming kinoma noma, yani kwamba mcheshi, lakini wakaendelea kupiga story moja mbili tatu. Ni kwamba kama mdada akaanza kuzimika fulani hivi kwa mchizi. Washikaji wanavyoondoka pale wakamwambia, oya ni time ya kusepa wewe, mbona kama umeganda sana au ndo umepata mpenzi nini? Akasema hapana, sio mpenzi, ni rafiki fulani hivi ambaye tuko naye, and of course kampani yake mimi nimeikubali kinoma noma. Umeona, mshikaji akamwambia oya ka vipi bana, like sehemu fulani hivi. Akasema yule shoga yake akamwambia bana, sehemu gani hiyo? Mbona sisi kama wataka utetee manjegeke. Na ni kwamba yule bidada ambaye alikuwa amekaa pamoja na yule mshikaji akasema kwamba ah, kama vipi twenzetu. Sasa ilikuwa ni night night, yani kwamba mguu kwa mguu. Akasema kwamba fresh, basi twenzetu tukaone, kwa sababu wao washikaji walikuwa wanapenda sana burudani. Kama inavyofahamika kabisa kwamba wazungu kwanza ni wanapenda sana vitu fulani hivi vya kuchimbua chimbua, hata kama viwahusu. Sasa ni kwamba wakaingia sehemu fulani hivi ambao kulikuwa kuna mpaka ambao kwanza waliamua penya kwenye senyenge na kwenda kuingia kwenye nyumba ambayo of course nyumba hiyo ilionekana kabisa kujitenga pembeni kabisa ya mji. Ni kwamba walipofungua milango na kuingia mule ndani, ni kwamba nyumba inaonekana kabisa ilikuwa haijakaliwa na watu kitambo kinoma noma. Sasa yule mshikaji alikuwa ameingia hapo anasema kabisa kwamba mimi hapa napajua vizuri kabisa, yani mimi niko fresh kabisa, ni mimi hapa ndo mwenyewe yani. Sasa mshikaji wa nyuma anaanza kumuuliza bwana, mbona panatisha kinoma noma, umeona? Sasa yule mshikaji wa mbele anazidi kuwapa imani kwamba oya, mimi hapa napajua vizuri kinoma noma, yani msije mkuwaza wala kukonda, umeona? Sasa ni kwamba mshikaji akaamua kukaa pale pembeni. Sasa washikaji wakaangalia wakasema, oh bana, hii sehemu sasa ni kwamba alikuwa amebeba kabisa na moja ya moto moja baridi, ni kwa moja kwa moja akaanza kugeana bana, chukua hii kidogo bwana, kama vipi ishi nayo hiyo. Sasa kwa upande wa bidada yetu bana, yeye ni mchunguzi kwa sababu of course alikuwa na YouTube channel yake, ni kwa moja kwa moja akaamua kuanza kurekodi vitu vichache vichache ili kuweza sasa kutunza kumbukumbu. Katika vitu ambavyo alipitia navyo akakutana na kama picha fulani hivi ya sister mmoja pamoja na pastor walikuwa pamoja pale. Ni kwamba akaamua kwanza kuendelea kurekodi ili mali sasa kuweza kutunza kumbukumbu katika YouTube channel yake. Katika sehemu moja hivi alipofika akakutana na vibuyu vikiwa vinanuka kinoma noma, yani vikiwa vinatoa harufu mbaya. Akashtuka akasema hii inakuwaje hii? Hii inakuwa vipi? Umeona? Lakini Akaendelea kupiga picha, akaona kabisa kama kuna mtu ambaye yuko nyuma, akaona kabisa kama machale fulani hivi anaanza kumcheza, kama kuna mtu ambaye yuko nyuma, lakini ile harufu ni kwamba moja kwa moja akaona akashtuka kinoma noma, akasema wewe inakuaje tena? Yani kwamba kulikuwa kuna mshikaji wake ambaye of course kwamba aligombana kipindi ambacho yupo kwenye pari, kwa sababu mshikaji kama alionekana kumzimia mwanamke, lakini mwanamke hakumzimia. Sasa ni kwamba akasema mbona umekaa sehemu ambayo inanuka hivi, yule mshikaji wa kiume. Lakini anyway wakaamua kuachana na hayo mbanga, wakaamua kwenda kwa washikaji wao ambapo walikuwa wamekaa. Ni kwamba walipokuta washikaji hao wamekaa, ni kwamba moja kwa moja wakaendelea kunywa moja moto moja baridi. Stories ziliendelea, ni kwamba story moja mbili tatu bana ziliendelea kinoma noma. Mshikaji mwingine anakuja kuuliza, oya kwa vipi tufanye challenge fulani hivi? Challenge ya nini? Ya ukweli na uongo. Yani kwamba wewe kama ukidanganya katika maisha yako, basi wewe utafanya kile kitu ambacho umedanganya, ila kama ulizungumza ukweli basi fresh kiroho safi yani, ila kama ulizungumza kitu cha uongo kinyume chake ni kwamba kile kinyume chake lazima ukifanye. Washikaji wakaendelea kupiga picha na kuendelea kuongeza selfie kama zote, ni kwamba wakaendelea kukaa kwenye kiti na kupiga story moja mbili tatu. Of course ni kwamba story zilinoga kinoma noma, yani zimenoga kinoma noma. Kila mtu ni kwamba alikuwa na vibe baada ya kuonekana kabisa kwamba ile siku ilikuwa ime happen kinoma noma, na walienda kuchagua sehemu ambayo waliamini kabisa kwamba ni sehemu ambayo ina utulivu mkubwa sana. Lakini yule mshikaji aliyowaleta pale ni kwamba kama alikuwa na kahofu fulani hivi, kipindi ambacho washikaji wenzake wanaendelea kupiga story, yani unajua kuna washikaji ambao wanajiachia kinoma noma, yani sehemu za watu lakini wanajiachia kinoma noma. Sasa yule bidada ni kwamba wakaendelea kupiga story bana, kama vipi wewe bana, tuzungumzie masuala mazima ya ukweli na uongo, yani kwamba ukweli na uongo, kwa sababu kuna baadhi ya kitabu ambacho walishawahi kukisoma kilikuwa kinahusiana na masuala ya ukweli na uongo. Sasa huyu mshikaji ni kwamba moja kwa moja akasema bana, unajua ukweli na uongo umekaaje? Ni kwamba yule bidada ambaye ana channel yake ya YouTube ashawahi kusema bana, kuna nyumba ambayo ipo huu mkoa wetu, lakini yenyewe inahusiana na masuala mazima ya ukweli na uongo, yani kwamba ishawahi kupewaga laana. Umeona? Sasa ni kwamba washikaji wakasema achana na wewe usitutishe wala nini, sisi bana, sisi ndo long time, yani kwamba yani masuala ya ukweli na uongo hayo laana sijui namna gani vipi, sisi hatumind wala nini. Sasa unajua nini? Akamwambia hivi bana, mimi masuala mazima ya ukweli na uongo hapo sina. Sasa yule mshikaji ambaye alikuwa anajifanya kama kujichizisha hivi, ni kwamba moja kwa moja wakaendelea kurukaruka, yani kwamba kuvibe na washikaji namna gani vipi, mshikaji anakata mauno mbele za wanaume wenzake, haoni aibu wala nini, lakini washikaji wengine wanazidi kuenjoy tu kwa sababu mshikaji mwenyewe alikuwa ni maji kupo maji kujaa. Sasa kwa upande ule mshikaji akaanza kama kutoa ushauri fulani hivi kwa washikaji kwamba kuna muda inabidi tu uzungumze ukweli au uzungumze uongo, lakini ukizungumza uongo ni kwamba unakata maisha, lakini ukizungumza ukweli lazima ukifanye kile kitu ambacho umekizungumzia ukweli. Ni kwamba washikaji wote kama wakakaa kimya hivi kwanza kumsikiliza kwamba mshikaji anazungumza nini. Akasema kwamba kama unazungumza ukweli basi make sure unazungumza ukweli na ule ukweli unaofanya, ni kwamba ukweli wa maisha yako unaufanya, lakini kama unazungumza uongo kwamba wewe unafariki dunia. Ni kwamba akawa anaondoka yule bidada akamfuata akasema mbona kama hatujakuelewa wewe. Umeona? Yule jamaa akaanza kuondoka kwa spidi. Vipi, mbona kama unatuacha mzee? Kuna nini? Ni kwamba yule jamaa akasema kwamba hili ni gemu la ukweli na hii ni nyumba yenye laana. Yaani kwamba kama ukiingia humu lazima uzungumze ukweli ambao unakuhusu, lakini ukizungumza uongo ni kwamba unakata moto, yani kwamba unafariki dunia kabisa. Ni kwamba yule shikaji akaondoka chap chap ki. Sasa yule dada akaanza kucheka akasema hii huyu kichaa kweli. Kugeuka hivi anashangaa washikaji zake wote hawaoni. Akasogea mbele. Vipi tena? Mbona kama haonekani? Akasogea hatua mbili tatu nne, kuangalia hivi washikaji hawaoni. Kuna kitu gani? Kuangalia pembeni hivi haoni kitu. Bana, unajua akaanza kushangaa. Yani kwamba inakuwaje washikaji hawaonekani? Kuangalia hivi pembeni hivi ashangaa kama washikaji zake wote wamegeuka, yani wamebadilika, macho mekundu. Washikaji anakuja kumsanua tena, vipi wewe? Mbona kama umeukwa? Ni kwamba huyu bidada akasema bana, mimi niko sawa. Yaani akaona kabisa kama ni mauzauza. Yaani kwamba washikaji zake wamegeuka, wamekuwa kama mizimu hawana akili hivi. Moja kwa moja akawa ameogopa kinoma noma. Sasa kwa upande wa hii game ni kwamba kama ndo ikawa imeanza vile, yani kwamba ukizungumza ukweli basi lazima ufanye ukweli sawa sawa na jinsi ambavyo umezungumza, lakini kama ukidanganya tu ni kwamba unaenda kufariki dunia. Bana, game ilikuwa imeanzia hapa, and of course usije kukosa kabisa episode ya pili, kwa sababu episode ya pili inayo mambo mengi sana ambayo of course walikuja kuyapitia hawa watu, yani mpaka kuweza kuonekana kabisa kwamba kuna watu wengine ambao walishindwa kabisa kuendelea na maisha wakakata moto. Bana, by the name just call me Brother JV. Till next time, bye bye.